Sasa unasikia?
Eh.
Mimi kitambo mimi nakwambia mimi nilikuwa mwizi nikaokoka.
Ati mwizi.
Mimi nilikuwa nanyonga watu nikaokoka. Siku hizi mimi na dhambi, mimi sitendangi dhambi.
Lakini uzuri uliokoka babe.
Ni kuoko. Ishafika saa 10 already. Babe wewe niambia time imeenda hivi, unataka bwanako nipate huku, mimi itabidi nimeenda.
Hapana babe, bado ni mapema. Leo hata bwanangu in fact hata hakuji. Aliniambia kutokea job anaenda ushago. So leo hata unaweza lala huku.
Naweza lala huku?
Eh, unaweza lala huku.
Bwanako ameenda ushago.
Eh, alienda ushago.
So leo tunalala na wewe huku. Hapo sawa. Kama tunalala huku, cha nitoe form.
Eh.
Fanyaje, shika hii ATM card. Enda uka withdraw do, sawa sawa. Hapo ununue nyama, enda ununue nyama kilo ngapi? Utanunua nyama kilo ngapi?
Ninunue ngapi?
Ungenunua kilo 1 lakini juu umekonda una nyama, enda ununue kilo 5, sawa sawa.
5.
Ndio kula at least nyama zako ziongezeke. Poa.
Ni sawa babe.
Haina noma, kama ameenda cha basi tu spend night huku. Ndio usikawie.
Sawa, within 5 minutes nitakuwa nisharudi.
Dakika 5 peke yake.
Eh.
Sawa sawa. Take care.
Poa.
Ah, hapana. Eh. Shatoka town sasa labda mpaka next week. Eh. Ah, hizo documents mpaka sasa next week ndio sasa tapata kuzisign. Eh, kweli kweli. Eh, ni sawa, haina mambo. Kuna staff wako bado? Bado kuna staff wako hapo bado? Eh, unaweza shughulika.
Nini mbaya sweetheart?
Babe. Kuna shida imetokea.
Shida, hebu kwanza tulia, kwanza jicompose. Nana kukimbiza, nyama iko wapi? Eh?
Babe, mimi hata sioni hiyo nyama tukikula leo.
Mbona tena?
Nimesikia sauti ya bwanangu kwa hivyo first floor.
Ati?
Ni kama amerudi.
Ai, si umeniambia bwanako ameenda ushago sweetheart.
Eh, alikuwa ameniambia hivyo lakini sijui shida ni gani amerudi.
Ah. Wewe umeniambia bwanako ameenda ushago alafu ananiambia umesikia sauti yake huko chini pia wewe. Hebu acha mimi niende.
Amerudi. Babe, tulia, unaenda wapi wewe?
Ni nini?
Na ukipatana naye kwa stairs utamwambia.
Hata jua ni mimi, hata jua nimetoka huku kwako.
Atajua, lazima atajua.
Fanyaje basi, hebu enda angalie rada, hebu angalia kama ameshafika huku juu.
Sawa.
Umemuona?
Ni kama bado ako huko chini, ni kama bado hajapanda kwa stairs.
Bado hajapanda saa basi zinaweza enda basi.
Uende alafu ukipatana naye.
Santa tu nini sasa?
Tutafanya hivi babe, utaenda hivyo huko hivyo kwa nini kwa balcony ndio usipatane naye, ukijificha akifika tu hivi kwa nyumba na ndio utoroke.
Sasa ina shida basi, tuishe tuchangamke basi.
Babe.
Ni nini mbaya?
Babe, amka. Babe.
Nini mbaya kwani sweetheart?
Babe, bwanangu ashafika.
Wacha mchezo, unataka kuniambia shapanda hadi huku juu?
Si nimemuona, wale ameshafika.
Sasa tafanya nini walai?
Ah, jirani.
Ah, mambo vipi jirani?
Nimekutafuta bana.
Mimi ndio huyu, niambie.
Ah, na mbona unapotea hivyo?
Mimi niko ni kazi kazi tu bana.
Ah, unajua juzi nimekuja hapa kwako nimekutafuta nimepata tu mama.
Babe, tufanye hivi. Ingie tu please, hadi kama ni chini ya kitanda ujifiche bwanangu asitupate hapa.
Hii hapana, mimi sijificha chini ya kitanda sweetheart.
Hapana babe.
Juu wacha nikwambie, naweza ingia chini ya kitanda ni nyambe asikie harufu anishikie huko chini we.
Eh. Hapana babe, wala usinyambe, wewe fanya hivi.
Hapana sweetheart, acha mimi nikushow. Mimi yenyewe sasa itabidi nimekufichilia hii siri.
Eh.
Juu lazima nikwambie kitu ndio nijiokoe. Sasa sweetheart, kuna kitu juangi kunihusu.
Kitu gani hiyo?
Mimi guka yangu alikuwanga mchawi.
Eh.
Na venye alikufanga aliniachia nguvu kidogo za uchawi.
Sasa mimi ni mchawi.
Ah, si ati mimi ni mchawi, ni venye aliniachia power. Sasa mimi niko na nguvu za kujigeuza kuku. Naweza geuka nikuwe kuku. Lakini sasa shida ni ati nikigeuka kuku na ka only for 5 minutes nikiwa hiyo kuku. Dakika 5 zikishaisha nageuka mtu wa kawaida. Sasa sweetheart, kenye utafanya nikishageuka hiyo kuku, bwanako aingie ndani ya nyumba, make sure utanitoa nje before dakika 5 ziishe, sawa sawa?
Ni sawa basi.
Umwambie umenunua kuku, unataka ikae hapa nje. Sasa mimi ukinitoa nje nitajifungua nitoroke. Sawa sawa?
Ni sawa basi.
Haina shida.
Lakini sasa kila kitu iko sawa.
Nishakulipia we, ishatengenezwa kila kitu iko sawa.
Ah, usijali hiyo.
Ah.
Hiyo ndakupatia, usijali.
Utanitumia?
Ni venye ilikuwa ni safari kidogo lakini hiyo safari nimecancel.
Ah, uko around sasa.
Sasa niko around. Hiyo pesa nakupatia tu sahi sahi, wewe tulia.
Ah. Ah, ni sawa usipotee hivyo.
Hata kwanza niweke bag ndani, alafu nikuje nikuone.
Eh. Ah, sawa sawa nakungoja.
Sawa sawa, usijali.
Haya poa.
Nani?
Sijageuka kuku bado.
Ati ni nani? Si ni mwenye nyumba?
Oh babe. Tulia tu kiasi. Dakika tu moja na vangono nimetoka kwa bafu. Nakuja tu saa hii na kufungulia.
Sawa, harakisha.
Mwambie nageuka kuku.
Sasa nitamwambiaje babe, surely pia wewe.
Opo. Sawa fanya.
Geuka haraka haraka. Nenda nikufungulie.
Sasa nikigeuka kuku make sure dakika 5 zisiishe nikiwa kwa nyumba.
Ni sawa, niko na sanda keep time babe.
Sawa sawa.
Sawa.
Hiyo kuku nitageuka wito nje ndio niende nibadilike. Sawa sawa.
Ni sawa.
Sasa nigeuke kuku.
Sawa, I swear.
Hiyo ni ng'ombe. Nataka reaction yako.
Babe, haraka haraka.
Ni venye niko na unyama mwingi ndani.
Guys, wacha jokes wala bwanangu ananiongoja.
Sawa, sawa.
Babe. Babe, tulia nakuja.
Unakawia sana.
Kiasi namaliza kuvaa nguo. Nakwani kai babe. Nakwani umegeuka kuku msichana.
Kwani umalizi?
Babe, namalizia kiasi.
Kwani umalizi?
Ndio nishamaliza.
Ah, wewe niweka sana hapa nje. Nini bana wewe?
Ah, karibu babe.
Shida yako inakuwa nini wewe?
Kwa nini babe?
Unachukua miaka 20 kufungua mlango.
Guy, babe, si nimekwambia niko navaa nguo.
Unavaa nguo miaka ngapi kwani? Nimekuwa na siku mbaya sana kazini, tena kufika kwangu sifunguliwe mlango.
Guy, weshe.
Sipendagi ujinga.
Babe, basi pole, kama nikusaidie kubeba bag.
Unisaidie kubeba bagi ya nini? Wewe mwenyewe umeshindwa kujibeba. Sipendagi ujinga. Atunisaidie kubeba bag. Najiwekea bag yangu mwenyewe.
Oshe, babe, sasa nini makasiriko?
Nisaidie kubeba bag. Wewe mwenyewe umeshindwa kujibeba. Nataka kunibebea bag.
Sawa basi. By the way, babe, mbona hujaenda ushago?
Nimekuwa na siku mbaya sana leo. Nilikuwa nimekuambia nitaenda ushago nikitoka kazini jioni, si ndio?
Eh.
Lakini sasa venye nimefika town nika change mind. Ndio ushago nitaenda kesho. Siendi leo.
Mbona?
Niko na sababu zangu.
Okay basi fine. Haina mambo. Wa, na Masai naenda, wacha nitoe KADUSKO nje ndo atoroke. By the way, babe, nilibuy kuku.
Ulibai kuku?
Eh.
Ah, iko wapi?
Iko pale, nimeiweka pale.
Hebu silete nione.
Sawa. We, nyamaza. Babe, ndio hii.
Na kanakaa vizuri.
Sana. Wacha basi niende niifungilie pale vo nje ikae hapo.
Atuifungilie nje.
Eh, niko na plan tutakula kesho.
Hapana, hebu ngoja kwanza, hebu nione.
Na kwani unanigwara?
Eh, babe. Na hivi kako na afya.
Eh. Sana.
Kwanza venye kwanza nimekabeba hivi, nimesikia tu appetite yangu ya kula kuku imepanda mbaya, eh? Babe, niko na idea, eh?
Gani hiyo?
Hakuna haja kuku tuikule kesho. Wacha tuichinje tu leo leo. Fanya hivi, wekelea maji na unipatie kisu nichangamkie.
Ayaya. Sasa hizi ni shida gani? Nikigeuka kuku sikuwa nimepiga hesabu ati kitu inaweza happen nitake kuchinjwa. Kai. Ningejua singegeuka kuku. Kwanza huu boyfriend ya huyu msichana anakuanga Mluya. Hey! My life is in danger. Haki Mungu saidie nisichinjwe, sweetheart, tenda jambo. Ningejua singegeuka kuku, ningegeuka simba. Sasa hizi ni shida gani nimezijiletea?
Nini babe, hakuna haja tuikule leo.
Ah, mbona?
Unajua nimekumbuka kitu by the way, unaona mtu mwenye aliniuzia hii kuku, aliniambia hii kuku inataga mayai.
Eh.
So tuiache kwanza itagetage mayai tukule mayai zake kwanza then tutaikula siku ingine. Unaonaje?
Oh, inataka bado?
Eh, inataga mayai.
Ah, kama ni hivyo, haina shida.
Eh.
Iweke kwanza tukule kule mayai zake, alafu utaichinja baadaye.
Eh. Ni sawa babe, aki nakupendanga juu unanisikiza.
Nisipokusikiza nitasikiza nani mwingine?
Mungu asanti, nimeponea kifo.
Ni sawa basi babe.
Nikigeuka mtu nitaenda kanisa niokoke. Ai! Nimeponea kweli kweli.
Ni sawa basi babe.
Sasa tu ishughulikie.
Eh.
Eh.
Ni sawa.
Na ngoja, unaipeleka wapi?
Eh?
Unaipeleka wapi kwani?
Naipeleka hapo nje ndio kufungilia hapo. Unajua hapa kwa nyumba itapupu na hizo mapupu zitachafua nyumba.
Hapana, usifungilie hapo nje, hapo hivi nje inaweza ibiwa.
Eh.
We fanya aje?
Eh.
Ifunge tu pale, afadhali ipupu kwa nyumba, ikipupu tutapanguza. Kuliko ikae hapo hivi nje ibiwe tukose kula nyama.
Hapana babe, wacha tu ikae hapo nje.
Hapana, ifunge hapa.
Eh? Sasa hizi ni shida gani?
Dakika 5 ziko karibu kuisha, na zikiisha hii kuku ikiwa hapa, bwanangu atajua nilikuwa na mwanaume mwingine kwa nyumba. Juu hii kuku itageuka after 5 minutes ikuwe KADUSKO.
Mbona umezuba?
Eh?
Mbona umezuba?
Eh?
Nimesema yako kama nikugonge.
Ah, usinipige kofi, naenda kuiweka.
Harakisha.
Sawa.
Na ulikuwa unangojea mgeni?
Hapana, kuna mtu mgeni nilikuwa naongoja.
Anaweza kuwa nani huyo?
Ah.
Ah, jirani.
Yeah.
Karibu ndani.
Hapana, sitaingia saa hii, niko na haraka. Kuna mtu nimeacha kwa nyumba na ametoka ushago ameletea mayai. Sasa mimi nimesema niko nikae hizi mayai mingi kwa nyumba, acha nikugawie pia wewe.
Aya, hizo tena zangu.
Hizo zote ni zako.
Umeniletea.
Eh, nimekuletea.
Asante sana jirani.
Karibu.
Shukran sana.
Karibu. No, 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 ukiletewa zako pia mimi unaniletea. Si hati unakula peke yako.
Kabisa, next time lazima ndakukumbuka next time.
Sawa. I will live to share.
Ah, wewe tutapatana baadaye.
Haina mambo.
Shukran sana.
Kabisa.
Sweetheart, jirani ameamua kutusurprise na mayai.
Eh?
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 Sasa babe, hakuna haja kuku tuiweke, ilikuwa tuiweke sababu ya kutaga mayai, si ndio?
Eh.
Na sasa tuko na mayai mingi sana. So mimi naona aje kuku tuichinje tu sahi sahi. Sasa we ekelea maji, unipatie kisu mimi nichangamkie.
Eh. Hmm?
Si ndio? Hata kwanza niweke hizi mayai hapa.
Sasa nimeamini kifo inanifuata. Sasa nani amemwambia lete mayai kusema ukweli? Ah! Na hata siwezi jibadilisha nikuwe mtu wa kawaida juu dakika 5 hazijaisha. Lazima dakika 5 ziishe ndio nigeuke nikuwe mtu wa kawaida. Ah, hizi nguvu nazo zinaudhi.
Venye naona hii kuku sitaweza kuitoa nje. Ai, hapana, mi sitakubali kuharibu ndoa yangu. Hii kuku ikigeuka mtu, bwanangu atajua nilikuwa namcheza. So it's better ichinjwe before hizo dakika 5 ziishe. Juu najua ikiwa imekufa haiwezi geuka mtu. So it's better uchinjwe ukufe, tukule nyama na tukunywe supu ndio tujenge mwili. Si kwanza uliniambia sina nyama. So baby, juu unaenda kuchinjwa, may you rest in peace. Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Tukule tunyama, tukunywe kasupu, ndio tujenge kamwili. Bye bye.
Mbona nasikia ni kama niko karibu kukufa? Has someone given up on me? Because feelings zangu zinaniambia there's something wrong. Oh no, aki Mungu sitaki kukufa leo.
Ah, nishapata kisu ndio hii hapa.
Hai, ushapata?
Eh.
Ni sawa basi, shika uichinje na mimi niekeleange maji.
Saa hii nachangamkia tu sahi sahi.
Sawa.
Ai! Yaani huyu msichana amenigeuka. Yaani amekubali nichinjwe. Kai, sasa hii ni maisha gani sasa? Yaani leo ndio siku yangu ya mwisho duniani. Hey, maskini mimi. Sasa eulogy yangu itaandikwa aje? Ati nilikufa nikiwa kuku. Ai, haki hapana. Ndugu yangu acha kunionyesha kisu, acha kunionyesha kisu tafadhali. Oi. Sasa atajuaje mimi ni mtu? Dakika 5 zingekuwa zimeisha, ningekuwa nimejigeuza mtu wa kawaida, lakini saa hii siwezi. Kulingana na hizi powers, lazima dakika 5 ziishe ndio nigeuke mtu wa kawaida. Hai, maisha ni ngumu.
By the way, babe, niko na request moja.
Eh? Gani hiyo?
Juu ni mimi nimenunua hii kuku, so nataka saa hii ni 3:43.
Eh. Aha.
Nataka uikate kichwa before 3:45 ifike.
Kwa nini tena?
Juu nataka kuona kama unajua kucheza na masaa.
Au usijali, masaa mucha za nazo.
Ni sawa basi.
Mucha za nazo ki Ronaldo.
Sawa, na kuangalilia time, wacha nikuwekeleange maji.
Sawa. Usijali.
Kayaki ndugu yangu, siwache hata nitubu dhambi. Huyu msichana hata hawezi kuja kumwambia mimi ni mtu asinichinje, hawezi kuja kumwambia mimi ni mtu ndiye asiniue. Enyewe huyu msichana nimeona alikuwa haja na pesa zangu. Haki Mungu, Mungu nipokee tu venye ninakuja, nikiwa tu kaa kuku. Uliniumba na mwili, lakini sasa nimerudi kwako na mwili ya kuku, nipokee tu venye ninakuja.
Ah, nani huyo ananipigia simu saa hizi? Watu wengine pia wanakuaga aje? Mtu hawezi ona. Ah, huyu ni boss. Ah, yes, boss. Mzuri sana.
Wa, imebakia 45 seconds. Wacha niende niangalie kama bwanangu amemaliza kukata hiyo kuku kichwa before masaa ziishe.
Zote ziko hapo kwa ofisi. Ni sawa. Mimi niko nyumbani, acha tupatane Monday basi.
Babe, babe, babe. Bado hujamaliza kukata hii kitu.
Nitakuja wewe ngoja naongea na mdosi bana.
Unaongea na mdosi na saa hii imebaki 30 seconds. Leta hii simu, kata hii kitu.
Wacha ujinga, shida yako inakuwa nini wewe?
Shida ni wewe. Juu nilikwambia ukate hii kitu before 3:45 ifike na saa imebaki 30 seconds peke yake na bado hujaikata.
Sasa ngoja sasa nikuulize, kati ya hii kuku na mdosi wangu gani ya maana?
Kata hii kitu kichwa. Ni kuku.
Mdosi wangu ni wa maana. Leta simu yako, acha ujinga.
Juu kuku tutaikula ni yake.
Ai! Ai! Hey, asanti Mungu. Ndugu, mbona unanikanyaga kusema ukweli? Kwa nini unanikanyaga wewe? Shame on you. Na wewe ng'ombe hii, kuja unaniangalia aje? Kuja simama hapo kwanza. Tuliagree aje?
Babe, si tulikuwa tumeongea ni kutoa nje tu.
Tuliagree unitoe nje, si ndio? Na wewe ndio unachangia nikatwe kichwa, si ndio?
Mimi nilikosa otherwise, babe.
Unataka nigeuke simba nikuume? Eh? Kwa nini unasema nikatwe kichwa?
Babe, si nimekwambia nilikosa otherwise.
Wewe tunaenda na wewe ulikosa otherwise.
Babe, ushusi ni bebe.
Tunaenda na wewe kwangu, eh? Utaona cha mtema kuni.
Babe, pole.
Wacha kuuzinije.